Bahati haikuwa kwetu. Sisi tumecheza vibaya, mtuadhibu.
Kwa haya mashindano ya Santa Benedictine tunawaambia tutachukua mara tatu mfululizo.
Sisi wote macho yetu kwa dunia, tunamwambia mechi ni yako.
Baki kwa dunia.
Eh?
Na hakuna dunia zaidi ya kwangu mimi dunia hii.
Unatazama Muungwana One TV.
Yes, naam. Habari za wakati huu. Mimi ni Bizo Malima na hii ni Muungwana One TV. Tupo katika viwanja vya Madeko ambapo mchezo ulikuwa ukiendelea hapa, mchezo wa fainali ya ligi ya St Benedict hapa Ndanda. Mchezo wa fainali ulikuwa ukihusisha Ndanda Combine ya hapa Ndanda, lakini pia Mamelodi Sundowns kutoka Chikundi. Na mpaka sasa hivi tunazungumza dakika 90 zimeshamalizika na Ndanda Combine wameibuka na ushindi wa mabao 3-0. So hapa sasa hivi niko na kocha wa Mamelodi Sundowns kutoka Chikundi, lakini pia niko na kapteni wa Ndanda Combine. Nianze na kocha hapa. Kocha, habari yako?
Safi safi safi.
Pole kwa kufungwa.
Asante.
Kwa majina?
Naitwa Xavier Cletus.
Naam?
Xavier Cletus.
Mulijipanga vipi mpaka kuonyesha Ndanda Combine wamemaintain mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika zote 90 na kuibuka na ushindi wa bao 3-0?
Sisi tulijipanga vizuri. Mchezo wewe mwenyewe jinsi ulivyoona. Tumecheza vizuri kipindi cha kwanza, zaidi kuna makosa fulani yamejitokeza, ila tukakaa na wachezaji wetu tukawaelekeza kwamba huu ni mchezo, tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Wewe mwenyewe umeona.
Kwa upande wako sasa wewe kiufundi, wewe kama kocha, wapi mlifeli mpaka kuwapa nafasi Ndanda Combine kuibuka na ushindi wa bao 3-0?
Sisi kifupi kimpira hatujafeli, lakini bahati haikuwa kwetu. Sisi tumecheza vibaya, mtuadhibu.
Lakini 700,000 hii kwa mshindi wa kwanza ambao Ndanda Combine ndio anaondoka nayo, lakini pia mshindi wa pili 500,000. Kwa wewe hii kama kocha unaichukuliaje?
Kiukweli inauma sana na naumiza, ila tutaenda kujipanga, tutarudi tena mwakani, naamini mwakani tutachukua Mwenyezi Mungu inshallah.
Nae. Neno moja kwa ligi hii ya St Benedict hapa Ndanda. Neno moja kwa wao jamaa.
Nashukuru kwa kuandaa mashindano kama haya. Sisi kama wanachikundi na wana Mamelodi tutajitahidi, tutapambana, tutaonyesha vipaji vyetu na vijana tutaenda kuwachua, mtaona hapa kila zaidi ya miaka na miaka na miaka watafanya vizuri.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Ya, asante sana. Huyo ni kocha wa Mamelodi Sundowns kutoka Chikundi. Sasa hivi niungane na kocha njoo bana, kocha njoo bana, kocha wa Makombe. Sasa hivi niungane na kapteni kwanza wa timu hii ya Ndanda Combine ambayo ndio tayari imechukua ubingwa kwa mashindano haya ya St Benedict hapa Ndanda. Kaka, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Nini siri ya mafanikio? Huwa nakuuliza sana hili swali. Nini siri ya mafanikio kuwa mnachukua kombe karibia kila kombe ambalo mnashiriki huwa mnalichukua? Hii nini siri ya mafanikio?
Nafikiri kwanza ni commitment ya kwa maana ya maandalizi yetu yanakuwa vizuri kuanzia kiwanja cha mazoezi mpaka tunapokuja kwenye mechi. Kwa hiyo kwanza tuna cream ya wachezaji ambao wazawa ni wengi. Kwa hiyo tunakuja tunaongezea watu wawili watatu ambao wanakuja tu kutupa tag. Kwa hiyo cream yetu kwanza ni nzuri, lakini pia tukiwa na maazimio huwa mara nyingi tunataka tutimize yale malengo. Kwa haya mashindano ya Santa Benedictine tunawaambia tutachukua mara tatu mfululizo. Alafu baadaye ndipo tutakuja kuziachia timu zingine. Kwa hiyo mwakani tutachukua tena. Na tutachukua zawadi zote, mfungaji bora mwaka jana, mfungaji bora mwaka huu, kombe na mwaka huu pia vile vile.
Kwako wewe sasa kama kapteni kwa ndani, kwa namna mchezo ulivyouona kiufundi, nyinyi mliwawini wapi Mamelodi Sundowns?
Lakini mwanzoni walikuwa wameanza na tempa ya juu kidogo, hata sisi walitushangaza. Unajua ukiangalia kwa experience kwa upande wetu na wao, tulikuwa na wachezaji experience wengi kuliko wao. Na approach yetu ya mwanzo tulisema tuanze, lakini baadaye wakatu surprise. Wakawa kama wamereact na wakaonekana kidogo wamekuwa vizuri, walitushangaza. Kipindi cha pili tukabidi tubadilishe plan A, tukaingia na plan B ambayo imekuja kutupa matokeo.
Bwana, kwanza hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Neno moja kwa ligi hii ya St Benedict hapa Ndanda. Neno moja kwa hoja.
Lakini ligi mwaka huu imekuwa kwa ukubwa, mwaka jana ilikuwa ni kwa wazawa. Mwaka huu ameruhusu usajili, tumeona watu wamekuja wachezaji wazuri, ligi imechangamka, imekuwa na mvuto. Kwa hiyo na mwakani nafikiri waongeze tena zawadi ili izidi kuongezeka kuwa na mvuto zaidi.
Wewe kama kapteni Isidori huwa mnamwambia nini nje ya uwanja?
Yeye ni big match player tunamuita. Yaani yeye ni moja kati ya wachezaji ambao kwenye mechi kubwa hata kambini tukikaa tunasema hii ni mechi yako. Na huwa inakuwa hivyo always. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaamua pale ambapo tunamhitaji. Kwa hiyo tunashukuru kuwa naye.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Lakini yote kwa yote naomba unitafutie huyo mtu.
Haina noma.
Isidori nimuone hapa bwana kapteni. Bwana, huyo ni kapteni wa timu ya Combine ya Ndanda Combine iliyopo hapa Ndanda. Sasa hivi niungane na kocha la Makombe hili wa timu hii ya Ndanda Combine. Kocha, habari yako?
Salama kabisa.
Hongera.
Asante sana.
Ni kama haupo hivi, yani upo kama haupo hivi, umeshinda lakini bado sioni ile furaha ya kushinda. Unataka ushinde mangapi she?
Hapana, naweza sema kwa upande wa kushinda makombe Imekuwa ni kitu cha kawaida upande wangu, kiasi kwamba imefikia hatua tukichukua ubingwa kama hivi, kwangu naona ni kitu cha kawaida, kwa sababu tumefanya hivi ni leo kwenye ligi zaidi ya 5. Kwa hiyo naona sio kitu kigeni tena upande wangu, ndio maana umeona kama nipo kawaida.
Wewe unafikiri kiufundi sasa uliwawini wapi Mamelodi Sundowns mpaka kuonyesha tangu dakika ya kwanza mpaka dakika 90 zinamalizika, mmeibuka na ushindi wa bao 3-0?
Kipengele kikubwa ambacho ni mwawini Mamelodi nafikiri ni kwenye kubadili mfumo wa mchezo. Mwanzoni tulikuwa tumeingia na mfumo wa kupossess, lakini wenzetu wakawa wametuwin. Tukaamua tutumie counter attack tushinde mechi. Tumetumia counter attack tumefanikiwa, zimetiki, tumepata bao 3, tumeshinda mechi. Tumekuwa mabingwa.
Neno moja kwa mashindano haya, hawa wadhamini wa mashindano haya ya Ndanda, hospitali ya St Benedict hapa Ndanda. Neno moja kwao.
Kwanza kiukubwa zaidi naomba nashukuru kwa mapana. Kwanza ukiachilia tu mashindano ya ligi kwa maana upande wa mpira, lakini pia kwenye hizi wiki za Mtakatifu Benediktini kunakuwa na huduma za matibabu zinapatikana bure, kiasi kwamba zinapelekea kutengeneza urahisi wa matibabu kwa watu ambao kidogo hali zao ni za chini. Watu wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja kupata matibabu, wanatibiwa. Watu wengine wanakuja kupata vipimo vya matatizo mbalimbali, wanajua changamoto zao, wanatibiwa. Kwenye hili naomba niwapongeze sana kwa sababu ni huduma ya kila mwaka. Maanake kunakuwa na wametengeneza mazingira ya watu kupata matibabu kwa unafuu kulingana na uwezo wao ulivyo.
Isidori huwa unamwambia nini kiufundi? Kwa maana kila mechi anakuwa ni bab kubwa, anaibuka na ushindi, anafunga sana. Unamwambia nini nje ya uwanja Isidori?
Ukiacha tu kumwambia Isidori yeye mwenyewe, yeye ni big match player. Kila mmoja anajua, labda tukiwa kambini, ikiwa ni mechi kubwa inahitaji maamuzi, sisi wote macho yetu kwa dunia tunamwambia hii mechi ni yako, na mwenyewe anajua, na huwa anafanya hivyo mara nyingi. Kama una kumbukumbu, tupo kwenye ligi na Ipanga alifanya hivyo, alifunga goli 2. Mechi ya nusu finali, last match hapa alifunga goli la ushindi la free kick. Leo kwenye ushindi wa goli 3 amefunga goli 2. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana upande wake. Imefikia hatua mimi kocha kwenye mechi kubwa kama hizi sina cha kumuelekeza, namwambia tufanye kama ambavyo nafanya kila siku.
Ubarikiwe sana.
Yes.
Hongera bwana kwa ubingwa. Ubarikiwe sana. Na huyo ni kocha wa Ndanda Combine. Kwa sasa hivi niibuke na pita huku kwanza she. Niibuke niongee na mchezaji Isidori ambaye dakika 30 ya mchezo tu alitanguliza Ndanda Combine kwa bao moja, lakini pia dakika 48 za mchezo pia akaiongezea Ndanda Combine bao la pili. Kwanza mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Kaka, siri ya mafanikio ni nini?
Ni professional ulionao tokea zamani.
Yes, siri ya mafanikio ni nini?
Ni professional ulionao tokea zamani. Ndio.
Kocha wako huwa anakuambia nini kuelekea mechi kubwa kama hii, hususan hii ya finali ambayo ina kitita cha hela nyingi sana hapo mbele, lakini pia ina kombe? Kocha huwa anakuambia nini kwenye mechi kama hizi?
Kocha mimi mara nyingi anakuwa ananiambia tu neno moja tu kwamba dunia jukumu lako nalijua. Maana na mimi mwenyewe tu kutoka nyumbani najipanga, najua muhimu wangu nini.
Wewe sasa kama mchezaji, mabeki wa Mamelodi Sundowns, wewe unahisi walifeli wapi mpaka kupata hizo nafasi mbili na kuzitumia?
Yaani kikweli yule beki alikuwa ananikabia mimi, manake nahisi aliambiwa bwana mkabe dunia. Lakini dunia akabiki. Yaani ukimwacha nafasi moja dunia anakuadhibu. Kwa hiyo beki unatakiwa uwe makini sana. Kila dunia anapokanyaga na wewe kanyage hapo hapo. Nimemwacha hatua mbili, nimemfunga magoli mawili.
Okay, neno moja sasa kwa wadhamini wa ligi hii ya St Benedict hapa Ndanda, neno moja kwao.
Hii inahitaji tuke kila mwaka tuendelee na mashindano haya.
Ubarikiwe sana.
Nashukuru.
Hongera kwa ubingwa.
Nashukuru sana.
Naam.
Itabaki kuwa dunia. Na kuna dunia zaidi ya kwangu mimi, dunia hii.
Itabaki kuwa Ubarikiwe sana.
dunia. Ambaye ndio mimi.
Ambaye ndio Ubarikiwe sana.
Asante.
Bwana ni Isidori Dunia ambaye dakika 30 ya mchezo alifunga bao moja kuwafungia timu yake, kuifungia timu yake ya Ndanda Combine, lakini pia dakika 48 pia za mchezo pia aliongeza bao la pili. Na dakika ya 77 pia mchezaji anayefahamika kwa jina la Yusuf naye akaongeza bao la tatu, ikawa bao 3-0. Kwa hiyo Ndanda Combine wamelichukua bwana kombe la St Benedict hapa Ndanda kwa msimu huu wa 2025. Hapa kwa sasa hivi nipo na moja kati ya wadhamini yes wa wiki hii yote ya afya. Si tu mchezo huu ambao umemalizika kwa hivi sasa, niko na wadhamini pia hawa ni Bojan Pharmacy inayopatikana huko Mbeya. Na hapa nipo moja kati ya wawakilishi wa wadhamini hao. Baba, habari yako?
Njema kabisa.
Kwa majina?
Majina yangu naitwa Hugo Kimario, ni mwakilishi wa Bojan Chemist Mbeya. Sisi tunasambaza dawa na vifaa tiba katika hospitali mbalimbali, na katika huduma zilizotolewa hapa na Ndanda Hospital, basi sisi ni mmoja wa watu waliowezesha mpaka huduma hii ikafika hapa kwa watu wa kusini.
Okay, wewe kama mwakilishi wa Bojan Pharmacy, natamani kusikia neno moja kuhusiana na hawa hospitali hii ya St Benedict hapa Ndanda. Natamani kusikia neno moja kwao.
Kwanza kabisa mimi kwa niaba ya Bojan Chemist naomba nichukue nafasi hii Nishukuru uongozi wa Ndanda St. Benedict Hospital Ndanda kwa kuandaa hii wiki ya afya kwa watu wa kusini, na niwapongeze sana, na wana mchango mkubwa pia katika sekta ya afya. Na pia sisi kama wasambazaji wa dawa na vifaa tiba tunahudumia pia hata kwenye michezo. Umeona watu wakipata injury, wakiumia, wanapata huduma ya dawa, dawa hizi zinatoka kwetu pia.
Ubarikiwe sana.
Amina sana, asante sana.
Yes, kwa wakati huu niungane na msimamizi wa ligi hii ya St. Benedict hapa Ndanda, naye pia tueleze kwa upande wake ligi ilikuwaje mpaka leo imefikia tamati, Ndanda Combine kuondoka na kikombe hichi na kitita cha shilingi 700,000 za Kitanzania. Baba, habari yako?
Habari yangu mzuri.
Kwa majina?
Naitwa ndugu Evaristus Milanzi, msimamizi wa mashindano ya ligi ya St. Benedict.
Kwa upande wako wewe au kwa upande wenu nyinyi, ligi ilikuwa ya aina gani mpaka leo kufikia tamati hii, Ndanda Combine kuondoka na kitita cha shilingi 700,000 lakini pia na kombe?
Kwa kweli ligi ilikuwa ngumu. Timu zilijitahidi, zilijiandaa na usajili ulikuwa wa wazi usio na mipaka. Kila timu ilijitahidi kutafuta wachezaji walioweza kutekeleza majukumu yao na hatimaye kila timu imefanya vizuri, lakini baadaye Ndanda Combine leo inachukua kombe.
Changamoto kwa maana kila jambo naamini kuwa halikosi changamoto. Kwa upande wenu nyinyi kama wenye hii ligi, changamoto kubwa hasa ilikuwa ni nini kwenye hii ligi?
Changamoto kubwa kwa kweli tukupata, isipokuwa kulikuwa na mambo madogo madogo, uchelewaji tu wa kuwahi pre-match meeting na kuanza mechi, lakini kwa jumla leo mambo ya fainali yamekaa vizuri.
Na mipango yenu ipi sasa kuelekea msimu ujao?
Msimu ujao tunajiendelea kujipanga, kuongeza idadi ya timu, lakini pia kuongeza zawadi, ukubwa wa zawadi.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Asante sana. Naam, huyo ni msimamizi wa ligi hii ya St. Benedict ambayo imefikia tamati leo hii, ambapo fainali ilikuwa ikichezwa Ndanda Combine kutoka hapa Ndanda, lakini pia Mamelodi Sundowns kutoka Chikundi. Na Ndanda Combine wameibuka na ushindi wa bao 3-0 na kuchukua kombe na kitita cha shilingi 700,000. Lakini pia hata hao Mamelodi Sundowns kutoka Chikundi hawajaondoka patupu, kwa maana ya mshindi wa pili ni shilingi 500,000 za Kitanzania. Mimi ni Bizo Malima na hii ni Muungwana One TV. Tupo bado katika maeneo haya ya viwanja hivi vya Madeko. Nyuma ya kamera niko na director Wiz, kila kitu kiko vizuri kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kutufuatilia tu kwenye mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook, TikTok pamoja na Instagram kwa kuandika tu Muungwana One TV, lakini pia YouTube ukigusa neno ambalo limeandikwa subscribe kwenye YouTube channel ya Muungwana One TV itakuwa umetisha kinoma noma, na zawadi pia zitakuwa zinakukuta.
Unatazama Muungwana One TV.